Katika mambo ya mahari, na hii niseme kwa wote Waislamu tulielewe. Mahari mtaja hapa 1,600,000. Inakwisha vipi mahari? Mahari inakwisha baada ya bosi kukutana na sekretari wake, wakakutana wale, ushafutwa mahari. Kama hivi bado kuna matatizo. Mmoja akifa hapa inarudishwa nusu ya mahari, lakini mkikutana katika ulaji wa ndoa umefutwa. Haraka haraka zako unaanza kujimaliza, utakuwa umefutwa tayari. Hii ni mahari. Siku hizi ujinga huu hakuna kwamba mahari anaila baba, kama wapo basi wachache sana. Mahari inamhusu haswa yule anayeolewa. Ndio Mungu anasema watuhunna sadaqatihinna nihla, na muwape mahari zao kwamba ni kipawa. Sheria inakataa baba kuila mahari ya mwanawe, inakataa kabisa. Lakini akili nayo inakataa. Haiwezekani kazi akafanye mwingine, baashisha apewe mwingine, hiyo hakuna hata kiakili. Kwa hiyo yule mwenye kwenda kufanya ile kazi kule ndiyo inamhusu ile baashishi, nihla inamhusu yeye. Ukiila wewe bado umeidhulumu, isipokuwa unaweza ukaila kama mwenyewe mtoto wako ameridhia, niliweka katika moyo wangu mahari yangu hii, ule wewe baba, hii hakuna matatizo. Lakini kuna watu wanajisifia, nimeshakula mahari yake. Umedhulumu, umedhulumu. Hili basi tumeliweka sawa. Nitoe la mwisho tu kwa sisi wanafamilia ya Kiislamu. Hili jambo ni kubwa, tunaweza tukaongea hapa hata masaa 8, 20, 30 haeshi. Lakini hili jambo kuna mambo tunafanya sasa hivi, basi tulipitie na hili tulifanye. Tunachukua kozi nyingi sasa hivi, kozi nyingi tunachukua, kila mtu ana masters ana nini ana nini anachukua, lakini hii kozi ya ndoa hii hatuichukui. Mtu anataka kuoa, basi nyuma ya miezi 6 akasome, akachukue kozi ya ndoa miezi 3, ajue sheria yake kwa mkewe, miezi 3 ajue sheria ya mkewe kwake yeye, na mwanamke afanye hivyo hivyo. Hawa wanandoa wawili hawa wakiwa wanajua haki, mume anajua haki ya mkewe na mke anajua haki ya mumewe, ndoa hii itakuwa salama na ni tamu. Tunatakiwa tuwafulie wake zetu, wao wakitufulia wao wanapata sadaka. Kwa hiyo nalo ulijue Sheikh Ali, hilo nalo ulijue kwamba ni haki yako. Hiyo ni haki, mkeo anaweza kufanyia, lakini ujue kwamba wewe ndio uende ukatafute vyakula, uje upike, upakue, uweke na maji ya kunawa. Mke wangu njoo ule chakula, ananawa, anaondoka. Mambo ya vyombo yanakuhusu wewe. Sasa sheria hii hatujui. Mwanamume leo anaoa, toka aoe hajatandika kitanda chao, ila yeye na mkewe, hajafyagia nyumba, anaona kamuoa mfanyakazi. Na ndio maana ndoa inakuwa ngumu. Baadaye siku 7 tu sahani la ndoa tena linakuwa limetupwa huko. Kazi zote anafanya mke, zote. So utamkuta wakati gani ana afya ya kufanya kazi hiyo nyingine? Kwa kuwa nini? Hatujajua utaratibu wa ndoa. Vijana wale humsifia vijana mwenzao, sasa hivi bana ufui tena, sio ndio kaongeza nguo. Sasa nikajiongeza lundo la nguo, afue zake za mkewe.
Ilikuwa tuchukue kozi. Mtu anataka kwenda kuoa achukue kozi miezi 6, anaenda anasoma habari zake kwa mkewe, mke naye ajue. Akishajua sheria hii kwamba kumbe mimi kupika si haki yangu, akishajua hapo kuna haki nyingine lazima ajue. Mume akimwambia mkewe naenda msikitini, nikirudi nikute umenisongea ugali, hii amri hii sasa hafanyi. Hii sasa ni amri kutoka kwa mume, hii afanye. Hii lazima tujue Waislamu ili tujielewe. Kisha mwanamke anakufanyia yote hayo, basi nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Niseme tu la mwisho kwamba wote tuna matatizo katika ndoa, lakini tuvumilie, tuvumilie. Niseme hili kwa sababu tayari sasa namuona usingizi unamjaa, na dawa ya usingizi ni kulala.